La kwanza inazidi kumeguka taratibu na ushindani wake unazidi kushika kasi kila iwapo leo kwa timu shiriki kuonyesha kile wanachokihitaji. Tunaona kwamba kila timu kwenye kundi lake haikubali kushindwa, yani leo ikifeli kupata matokeo mazuri, mchezo unaofuata lazima ipambane kupata ushindi ama sare.
Nashukuru vijana wetu waweza kupambana tukapata ushindi mnono wa goli 3-0. Kikubwa walichonifurahisha, tumekuwa na game strategy. Mechi za home lazima tucheze kwa we control sisi game.
Hiki ndicho ambacho kinahitajika kwenye maisha ya soka ili kuweka ushindani mzuri na kufanya ligi ichangamke kwa kasi kwenye kila mechi bila kupumzika. Kwa timu ambazo hazijajipanga vyema kwenye hii lala salama, matokeo yanaonekana uwanjani, kwani mchezo wa mpira hauna kificho ambacho ni ndani ya uwanja. Upinzani ulioko daraja la kwanza ni mkubwa kuliko ule wa ligi kuu Tanzania bara, kutokana na ukweli kwamba huku timu zinahitaji kupanda kwa udi na uvumba, ila kwenye ligi timu zinapambania ubingwa. Haina maana kwamba ndani ya ligi kuu hakuna ushindani, hapana. Ninazungumzia hapa namna mbinu zilivyo huku chini na ushindani ulivyo mkubwa. Mfano mzuri ni kwamba timu ambazo ziliwahi kufanya maajabu ndani ya ligi ziliposhuka huku zinapata tabu kurejea. Mfano mzuri ni Njombe Mji, Pamba FC, Majimaji na Stand United ambazo zote zimekuwa timu za kawaida. Kumekuwa na mchezo mbaya wa matokeo kwenye mechi nyingine zinazocheza hasa nyumbani, timu nyingi zinashinda kwa matokeo ya ajabu. Matokeo inaonekana yanapangwa kwa timu za nyumbani ili kuzipa unafuu wa kuendelea kubaki kwenye ushindani, kupata nafasi ya kupanda daraja.
Mchezaji Dodoma akachukua mpira kaenda kafunga, refa kaita kati. Sasa kwenye sheria 17 kuna kanuni hiyo, hakuna hata siku moja. Unapokuiso ukipiga filimbi unaambia kuna tukio. Kama kuna tukio, refa leo anakusikiza kuna nini? Lakini akaacha mtu akachukua mpira kafunga. Sasa unapokuwa na marefa anakuja matokeo mfukoni hivi, hatuwezi kuwa na timu ya taifa bora kwa sababu tunapitisha timu ambazo hazijajiandaa huku chini, hazijashindana kiukweli. Kama tuna daraja la kwanza tutapitisha mtu ambaye amepambana kwa sheria 17, amepambana na wenzake akaenda ligi kuu, automatically kule juu na kutakuwa na ligi kuu bora. Tunapokuwa na ligi kuu bora, tutakuwa na national team bora kwa sababu ni ligi bora. Lakini unapopitisha ile mradi watu waende na ligi kuu tena na watu ambao waende tu hivyo hivyo.
Katika hili sio jambo la kukaa kimya na kusubiri kitu gani ambacho kinatokea hapo baadaye, zaidi ni kuchukua hatua na kufata mianya iliyopo kwa sasa ndani ya ligi daraja la kwanza. Shirikisho la soka Tanzania TFF linatakiwa litazame hili kwa ukaribu na kuchukua hatua kwa upesi ili kuondoa zile kelele na maonezi kwa wachezaji na timu. TFF isifumbe macho huku kwenye ligi daraja la kwanza. Ni busara pia maamuzi yanatolewa yakawa ni mujibu wa sheria bila upendeleo. Kwa upande wa waamuzi, inaonekana kwamba bado kuna tatizo la kusimamia sheria 17 za soka msimu, muhimu kulifanyia kazi hili pia. Waamuzi wanajua wanachofanya kwa sasa ndani ya ligi daraja la kwanza kutokana na mabadiliko kuongezeka kila iwapo leo kwenye mechi ambazo wanazisimamia. Matokeo inaonekana yanabebwa mfano, na mwisho wa siku timu inaingia uwanjani ikiwa na uhakika wa kushinda mechi yake kwa namna yoyote, ila hasa ikiwa nyumbani. Hii sio sawa, kwani inaua ule ushindani ambao unapaswa kuendelea kwenye ligi hii ambayo inategemea timu ambazo inashiriki ligi kuu bara na baadaye kuweka kushiriki michuano ya kimataifa iwapo itapata nafasi. Iwapo itavuka kigingi cha kupanda daraja kwa kutumia mbinu ambazo si salama, itaelekea matokeo mabaya pale watapokuwa kwenye ligi kuu kutokana na matokeo ambayo watakuwa wanayapata, kusababisha matatizo kwani mashabiki, kwani timu ikipanda kwa kutumia mbinu ambayo itavuna matokeo mabaya kwenye mechi zake itakayocheza na itashuka daraja na kuanza kuhangaika kurejea ndani ya ligi kuu tena. Tunaona pia kuna mechi za playoff ambazo zinachezwa baada ya ligi kukamilika, ila ninaona mfano unatumika bado haujawa rafiki. Tunaona pia kuna mechi za playoff ambazo zinachezwa baada ya ligi kukamilika, ila ninaona mfumo unatumika bado haujawa rafiki. Timu ambazo zinashiriki kwenye mechi ya kumtafuta mshindi wa playoff zinakuwa zimetofautiana kwenye madaraja pamoja na muda wa kucheza mechi zao, hasa ukizingatia kwamba wengine huwa wanakuwa wamemaliza ligi na kupata muda wa kupumzika. Hii ilipaswa lifanyiwe kazi na TFF kwa kutazama namna mpya ya kumpa mshindi ambaye anaweza kupata ushindi wa haki bila mazingira ya kutengeneza kwa kucheza mchezo ambao mshindi anajulikana. Mabadiliko ni muhimu kwa timu zote kutambua kwamba hakuna ambaye anahitaji kushinda, hivyo waamuzi wanapaswa wasisahau kufuata sheria 17 na viongozi waache makocha wafanye kazi zao. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.